Okoth. Baadhi ya wabunge ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto wanashinikiza kukamatwa kwa mawaziri wanne ambao wanadaiwa kufanya mikutano ya kupanga kumuua naibu rais William Ruto. Mawaziri hao ambao ni Peter Munya, Sicily Kariuki, Joe Mucheru na James Macharia pamoja na makatibu wanadaiwa kufanya mikutano hiyo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Wabunge hao wanadai kuwa mawaziri hao wana njama ya kumuua Ruto. Aidha, wanadai hao wanatakiwa kujiuzuru mara moja.
Siku tatu tu baada ya naibu rais William Ruto kudai kuwa kuna njama ya kumwangamiza na baadhi ya mawaziri pamoja na wabunge, kufikia sasa hajaandikisha taarifa yoyote katika afisa ya mkuu wa ujasusi. Kisa na maana ni kuwa naibu rais William Ruto anadai kuwa hana imani yoyote na afisa yoyote wa ujasusi isipokuwa mkuu wa ujasusi George Kinoti. Tayari mkuu wa ujasusi George Kinoti anadai kuwa amempa afisa wa ujasusi Michael Sang jukumu la kuwapiga msasa mawaziri na viongozi wote wanaodaiwa kuhusika katika njama ya kumuua naibu rais William Ruto. Huenda basi kesi hii ya uchunguzi wa madai ya kumuua naibu rais ikaambulia patupu ikiwa hataandikisha taarifa yoyote kuhusiana na mauaji yake.
This issue is just a mere statement of puff. These are innuendos, these are rumors, these are archaic behaviors from barbaric members of parliament who wants just to gain attention from the public, because the DP himself did not record any statement. There is no any complainant. Na DP alisema yeye ako na mali yake mbinguni. Si mlisikia? Alisema his wealth is in heaven. You can't be scared of going where your wealth is. You put your money where your heart is.
Wandani wakuu wa naibu rais William Ruto wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wanadai kuwa kuna ukweli katika madai ya kumuua naibu rais William Ruto. Viongozi hao wakidai kuwa ni sharti mawaziri wajiuzulu ambao wanadaiwa kuhusika katika njama hii.
The government is a place where serious matters that affect the Kenyan people are discussed. And we are just wondering that as a country we have sunk such low to the point where government officials meet to discuss, to perpetuate the criminal activities.
Hao wamesema walienda kukaa kupanga maendeleo ya Mount Kenya. Kwani hao walipatiwa hii nafasi na rais wetu Uhuru Kenyatta kwenda kufanyia Mount Kenya kazi peke yake? Kwa hivyo hii hati inaonyesha ukweli kuwa walikuwa wanapanga maneno yao.
Secondly, we are also worried that if indeed this was supposed to be a development meeting, I come from Machakos. Machakos, we don't have a CS. I am also wondering which basement and which CS is going to be now meeting in somewhere for matters relating to Machakos County to discuss our development.
Kati ya mawaziri ambao walikuwa katika mkutano huo katika hoteli la Lamada ni pamoja na Peter Munya, Sicily Kariuki, Joe Mucheru na James Macharia kutoka Mlima Kenya. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri, ambaye ni rafiki wa karibu wa naibu rais William Ruto, hakuonekana popote katika mkutano huo, hii ikidaiwa kuwa ishara tosha kuwa kuna njama fiche katika masuala haya.
At the same time, they choose to leave another CS. This CS, Kiunjuri, is handling a docket that is supposed to be a backbone of the Big Four agenda, is agriculture. And not unless now you are telling us Mount Kenya has nothing to do with the Big Four.
Hatuko hapa kutetea Deputy President, but tuko hapa kutetea kila Mkenya. You should not kill somebody in the name of power. If you want power, the power belongs to the people. You go back to the people, ask for the vote and get that power.
Joto la kisiasa likizidi kutanda katika chama cha Jubilee, ni muda tu utaashiria ikiwa madai haya ni ya ukweli au ni siasa. Irene Mwangi, KUTV.